Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa viongozi wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wa kamati tendaji, mwenyekiti wa wilaya Same Magharibi, viongozi, naomba utulivu wanangu. Naomba utulivu jamani. Naomba utulivu sana, naomba utulivu. People, naomba utulivu sana, tunataka kuongea jambo la maana afu tuondoke kabla giza halijawa zaidi. Ndugu zangu, huu ni mkutano wetu wa 6 leo. Na kesho tuna mikutano 6 mpaka 7, tutamalizia Same mjini. Tumeamua hivi, hawa maboya tutawapiga juu, chini, katikati mpaka kieleweke. Mimi pengine sio mara ya kwanza kuja hapa, lakini kwa mkutano nafikiri sijawahi kuja hapa. Tumetoka sehemu mbalimbali leo. Tumetoka kule Same Mashariki, tumetoka mkoa mzima wa Tanga. Tanga tumefanya mikutano zaidi ya kata 6 kila jimbo. Tumetoka Manyara. Nataka niwahakikishie jambo moja. Kama Wapare mkiamua uchaguzi, askari tunaomba hapo kwenye helikopta watoto tafadhali sana wasogee. Kama Wapare mkiamua uchaguzi wa 2025 hamtakuwa wateja, Samia na genge lake wanakwenda Zanzibar kupumzika. Ukiwa hewani unaona umaskini kwa macho, kwa sababu unaona nyumba za watu, mashamba ya watu. Katika ukanda wa Kilimanjaro, kama tafadhali sana. Katika ukanda wa Kilimanjaro, watu ambao huwa wametuchelewesha ni nyie Wapare. Na mimi leo hapa ni Mchaga. Kwa hiyo nyie ni watani wangu, kwa hiyo nitakuwa nawapiga na vitasa kidogo. Niwadanie. Mkanda wote wa Kilimanjaro, Wapare ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri, lakini mmekuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Kabla sijaja hapa, nilikuwa naangalia hotuba za wabunge wenu bungeni. Nikatafuta hotuba ya Anna Kilango, nikatafuta na hotuba za Mathayo kama zipo. Sijapata za Mathayo, ila nimepata hotuba ya Anna Kilango akiongea bungeni. Same hii mnalima sana tangawizi, na tangawizi inaweza ikajenga uchumi wa Same kuliko hata ngano, kwa sababu tangawizi matumizi yake sio tu chai. Tangawizi inatengeneza mpaka madawa yanayotibu, yanayopunguza maumivu ya magonjwa sugu kama kansa. Tangawizi inatumika, tulia kama ndamu na vuzela mama dadangu. Tangawizi ina matumizi mengi. Kuna kitu kinaitwa ginger shot, ni kidogo hivi kama miezi 20, kinauzwa kwenye maduka Ulaya. Ni maji ya tangawizi yaliyokamliwa, kinauzwa $12. Tangawizi inayojaa kiganjani kwangu Marekani ama Canada. Tena hii ya kwenu ni organic, yaani ya kwenu haitumii madawa kukua, mnafukia mnaiacha. Ni karibu $10 kujaa mkononi. $10 ni karibu 25,000. Nimeenda milimani huko, unakuta mtu ana shamba la tangawizi zaidi ya eka 2, alafu mtoto wake dereva bodaboda. Hii tangawizi ingebadili maisha yenu kabisa, kwa sababu tangawizi sasa hivi sio tu bidhaa katika chai, lakini tangawizi ni kama dawa ya matibabu mbalimbali. Mnakumbuka wakati wa corona? Wakati wa corona watu walishauriwa kunywa tangawizi kama nini?
Kama tiba, sio? Lakini acha tuache wanangu, waache wanangu, kamanda waache. Tafadhali waache tuache. People. Lakini bungeni wabunge wenu hawajui hata kama kuna tangawizi. Hata wakiongea hawaiongei katika uchumi mkubwa wa fikra. Juzi juzi hotuba rasmi ya mbunge Anne Kilango aliongelea, alikuwa anatupa story ya kuchoma pasi na boyfriend wake zamani. Si mlisikia? Kwamba anapewa nafasi ya kuongea bungeni, anaongea habari ya kuchoma pasi na boyfriend wake zamani. Huyu hapa wa kwenu, huyu ndio boya kabisa huyu. Haongei chochote, haonekani popote, hafanyi chochote. Mnakuwaje na shida ya barabara wakati bidhaa yenu ni ya msingi katika soko kama sukari? Lakini mna mbuga ya Mkomazi hapa ina tembo wengi. Ndugu zangu, Dubai hawana mbuga ya wanyama. Dubai hawana mlima Kilimanjaro. Dubai wanapokea watalii milioni 20 kila mwaka. Nyie, sisi tuna mbuga za wanyama Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, Ruaha, Mkomazi, siwezi kuzitaja tamaliza muda. Tuna beach Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mtwara, Bagamoyo, Pangani. Tuna mlima mrembo kuliko milima yote duniani, mrembo Kilimanjaro, na unaopangika kirahisi. Tuna mlima mrefu. Tanzania inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Dubai ambayo inanunua twiga hapa, ina ofisi kule kwao, inawapokea watalii milioni 20. Sisi ni wajinga na hamuelewi hesabu. Watalii milioni 20, ama tukipokea watalii milioni 10, mtalii mmoja anahudumiwa kwa wastani ya watu watatu. Maana yake nchi hii ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, tutatakiwa tuwe na ajira milioni 30 kwenye utalii. Sikiliza, ukiwa na ajira milioni 30, fanya watu wawili, ajira milioni 20. Nchi hii ina idadi ya watu milioni 64. Maana yake pamoja na watoto wamehesabiwa, na watoto ni wengi. Ukitoa watoto asilimia 30, ukabaki na idadi ya watu wengine, ukatengeneza ajira milioni 20 kwenye utalii peke yake, hakuna kijana angeendesha bodaboda nchi na hakuna mwanamke angeitwa mama ntilie. Tanga hapo jirani yenu wana kila tunda, kuna machungwa, kuna mapeas, kuna mastafeli, kuna mafenesi, kuna machenza. Tanga wana mbaazi, wana katani. Tanga ingeweza kulisha matunda Afrika nzima kwa sababu wana bandari ya kusafirisha hata matunda. Vijana wa Tanga ambao wazazi wao na mashamba makubwa na sio milimani, Korogwe yote, Handeni, Muheza ni mashamba makubwa, Mkinga, Kilindi. Hawa watu wangepewa mikopo ya kimkakati, hakuna kijana wa Tanga angeuza mayai kwenye mabasi wakati tunakwenda Dar es Salaam. Tulia kama. Kwa umasikini wa nchi hii, sio umasikini wa Mwenyezi Mungu. Umasikini wa nchi hii ni unasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Ndio sababu nikisema CCM ni wajinga, sio kwamba nawatukana, nataja sifa yao kubwa hadharani. Hapa kwenu nilienda siku moja kule Maore, nikanunua mchele bei kilo moja. Tumeenda kata moja leo ya Ana Kilango kule, moja ya kero ambayo wananchi wamemwambia mwenyekiti Mbowe ilikuwa ni hawana soko la mchele, na kule juu kule mashariki kule wanalima mchele, hawana soko la mchele. Nchi hii inaagiza mchele wa bilioni 200 karibu kila mwaka kutoka Pakistani na India kufidia soko la ndani, kwa sababu mchele hautoshi, wakati kuna watu Same wana mchele lakini hawana soko. Sikiliza, Kwa nini najenga hizi hoja? Na huu mchele wetu ni mchele mzuri unaitwa organic rice, ambapo kilo moja ya huu mchele kwenye soko la Canada ama Marekani, kilo moja ni dola 8 mpaka dola 7. Maana yake kilo moja ni 20,000 ya Tanzania. Maana yake ungekuwa na serikali makini inaifanya hii inakuwa ni jimbo la mchele, vinawekwa vingi, wananchi wanapewa mikopo ya kimkakati, wanalima michele mingi. Ndugu zangu, na milima mlionayo ungeweza kutengeneza mabwawa ya kusababisha kilimo cha umwagiliaji. Nyie msingesubiri masika kulima mchele, nyie mngelima mchele kama kulikuwa na mpango maalum. Tunaongozwa na wajinga. Hapa Same barabarani kuna mahali wameweka kibao hawajinga, andika endesha gari polepole, upepo mkali. Ndugu zangu, ingekuwa ni nchi za watu wenye akili, upepo ni umeme. Unatega umeme kwenye upepo, utoi tahadhari. Same haikupaswa kutegemea umeme wa gridi ya taifa kuwasha Same na Kilimanjaro. Upepo ulioko Same ungetosha kuwasha umeme Same kwa gharama nafuu. Leo mnalalamika maji. Angalia mlivyozungukwa na milima mirefu. Ndugu zangu, ukiwa katikati ya mlima maana yake wewe ni bonde. Hapa chini ukienda mita 200 kuna maji. Unajiuliza kwa nini wasitoboe maji hapa? Wakatengeneza tenki mlimani pale la lita nyingi za kutosha. Haya maji hapa yanapandishwa kwa umeme wa sola kwenye tenki pale, alafu kutoka pale yale maji yanashuka bila umeme. Kila nyumba ingepata maji katika eneo lenu. Mambo hayawezekani, sio kwamba mambo hayawezekani. Tunaongozwa na watu wajinga wasio na maarifa, na ndio sababu hali yetu inazidi kuwa mbaya. Sasa ndugu zangu, huyu Kadogoo hajaja kunipiga picha, ni mkuda, mimi namjua. Akija hivi najua bosi kashamfinya, akamwambia muda umekwisha, na pale yuko ndugu yangu kaangu, basi naye ni mkuda. Kwa hiyo Kadogoo amepata mkuda mwenzake wa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuna mambo mengi ya kusema, lakini mimi kama mwenyekiti wenu wa kanda kaskazini, baada ya ziara hii, na tumekubaliana na mheshimiwa mwenyekiti Mbowe, amesema ameona potential kubwa katika kanda yetu, tutarudi mikutano ya kuongea kwa muda mrefu. Mimi niwahakikishie makamu, tutarudi hapa kufanya kampeni, tutakuja kuwasaidia kuongea. Tuna uzoefu mkubwa, tumekuwa bungeni miaka 10, tumeteswa kwa ajili yenu, tumepigwa kwa ajili yenu, tumeumizwa kwa ajili yenu. Kwa tunachowaambia tunajua maana yake. Sawa jamani? Sasa kwa sababu kuruka usiku na helikopta na hii milima yenu hapana. Tumekuwa bungeni miaka 10, tumeteswa kwa ajili yenu, tumepigwa kwa ajili yenu, tumeumizwa kwa ajili yenu.
Ni hatari na milima ni hatari sana.
Kwa tunachowaambia tunajua maana yake.
Na kwa sababu hata tulipofika Wapare mmeshindwa kununua hata maji.
Sawa jamani? Sasa kwa sababu kuruka usiku na helikopta na hii milima yenu hapana.
Ngoja mimi nimwite mheshimiwa mwenyekiti aongee nanyi, alafu baadaye mturuhusu ondoke.
Tumekuwa bungeni miaka 10, tumeteswa kwa ajili yenu, tumepigwa kwa ajili yenu, tumeumizwa kwa ajili yenu.
Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.